Chama chetu cha CHAUMMA tunaingia kwenye uchaguzi. Tunajua reform hazijafanyika vya kutosha, hazipo, lakini jambo la hatari zaidi ni kuwaachia CCM wapite bila kupingwa. Hilo ndio baya zaidi, kwa sababu unaposema unasusa, CCM watashangilia, watatangaza ushindi asubuhi. Mtu akishachukua fomu ya tume asubuhi anatangaza ameshinda. Na nchi yetu bahati mbaya sana, sheria zetu, hakuna sheria inayosema lazima mgombea apate 50% au zaidi. Mgombea akipata hata kura mbili ya kwake na mumewe au mkewe, ameshinda kihalali kisheria. Unaweza ukawa hujashinda kisiasa, lakini kisheria ukawa umeshinda kihalali. Kwa hiyo la kwanza nimekuja niwathibitishie kwamba bado tunakwenda kushiriki uchaguzi. Tunategemea kuwa na mgombea urais, na sio mgombea tu, mwenye viwango, mwenye sifa za kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutakuwa na mgombea urais kule Zanzibar, tutakuwa na mgombea mwenza, wagombea ubunge. Tumetangaza zoezi la kuchukua fomu na watu wanaendelea kuchukua fomu hizo. Maandalizi yetu yanaenda vizuri mpaka sasa. Hatua ambayo tupo sasa ni ya kutafuta wagombea. Ndio maana nasema nimefarijika Geita mjini, kati ya kata 13, kata 7 tayari wapo watu ambao wameshatia nia ya kugombea kata hizo, na wengine ni wazoefu, mligombea 2020 kwa maelezo yenu ambayo nimeyasikia hapa, si ndio? Kwa hiyo tuna watu ambao ni wazoefu. Nimesikia mkisema mnataka msikie tumejiandaaje. Sitasema sana kwa sababu kuna vyombo vya habari, hatuwezi kusema yote tumejiandaaje, lakini CHAUMMA imejiandaa kuweka wagombea, kufanya kampeni za kisasa na za kisayansi na kushinda. Na watu wetu wakishinda watangazwe. Tunashindaje? Tunatangazwaje? Mengine hatutungependa kuyafanya yawe ya hadharani sana, nafikiri mnaelewa sababu. Jambo la pili ambalo la maandalizi ya kiuchaguzi, ilani yetu ya uchaguzi imeshafika 95%. Na naweza nikaliongea kwa ujasiri kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ilani. Kule nilikotoka nilikuwa katibu wa kamati ya ilani mwaka 2020. CHAUMMA nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya ilani, tumekaa sasa hivi tunaitengenezea tu baadhi ya takwimu chache na kuihariri, lakini yale mambo ya msingi imeshakamilika. Tutakuwa na ilani bora kwa sababu tumepitia ilani za vyama vingine, tumeona matobo hayo, matobo sisi tumeyaziba. Hofu ya chaguzi zilizopita kwamba 2020 watu walishinda hawakutangazwa, ni kweli ipo, lakini hofu hiyo isituondolee kuwa focused na uchaguzi. Tumeshiriki chaguzi tangu mwaka 95, hapakuwa na reform. Sheria zilikuwa hizo hizo, wasimamizi walikuwa hao hao. Tumewahi kufikisha wabunge wa upinzani 112 kwenye taifa hili, madiwani 1600 na sheria reform hazikuwepo. Kwa saa nyingine hii hofu inayotengenezwa ya reform, ni kweli CHAUMMA tunataka reform, lakini reform peke yake hazitoshi.
Tumekosa utashi wa kisiasa. Hakuna sheria ya uchaguzi inayomruhusu askari polisi kubeba kura feki kwenda nazo kituoni. Haipo hiyo sheria. Ukisoma sheria ya uchaguzi inakataza. Hakuna sheria inayosema msimamizi wa uchaguzi aengue watu wa upinzani au akatae kupokea fomu za watu wa upinzani. Tatizo sio sheria tu. Tatizo kubwa zaidi ni utashi wa kisiasa, political will. Wasimamizi wa uchaguzi na wanaosimamia mfumo wa uchaguzi wanakosa ule utashi wa kisiasa. Kwa hiyo ni jambo ambalo CHAUMMA tunataka tulishughulikie kwa nguvu kubwa zaidi. Kwa sababu ukisema ni sheria alafu unataka usishiriki uchaguzi, waachie CCM wakatunge sheria peke yao, wataleta sheria mbaya kuliko hizi zilizopo. Zambia leo tunasema wana rais wa upinzani Hichilema amegombea mara 6, mara ya 7 ndio akashinda urais. Hivi angekata tamaa ile mara ya 7 akaondoka, si ndio ingekuwa mwisho wa safari? Nani anajua mwaka huu ndio mwaka wetu? Nani anajua? Sasa kusema tukazuia uchaguzi, tuliwaambia haiwezekani. Duniani kinachozuia uchaguzi ni vita. Ndio maana viongozi wa dini wote wanalalamika, wanataka reform, lakini hawavuki kwenda eti kuzuia uchaguzi. Hakuna. Wanasema tukaombee uchaguzi ukawe wa amani, si ndivyo mnavyowasikia? Mmemsikia mmoja akisema tukazuia uchaguzi? Hayupo, kwa sababu wana utimamu. Duniani huwezi kuzuia uchaguzi, dunia itakugeuka. Somalia pamoja na kwamba hawana serikali, si wako na Al-Shabaab wanapambana kila siku, lakini si wanafanya uchaguzi. Kongo DRC hapo walikuwa wanapigana na M23, lakini wameingia kwenye uchaguzi. Leo ni mwaka wa 3 Ukraine na Urusi wanapigana. Ukraine analazimishwa na dunia kwamba sasa umekaa sana bwana, muda wako umeisha, fanya uchaguzi uwe na uhalali wa kisiasa. Sasa mtu akikwambia tunaenda kuzuia uchaguzi, huo muujiza haujawahi kutokea popote duniani. Waulizeni wawape nchi moja ya mfano.